Mjaluo mwenye amekufa kwa maandamano kwa sahi azikwe kwa sanduku na mawe kilo 20 ikiwa kwa kichwa yake. Unaenda kwa maandamano ama nani kutuma? Sisi Wajaluo sahii tunaenda Singapore, wewe unakufa kwa barabara. Kufa kabisa. Sisi kama Raila Amolo Odinga alishakufa na tukazika. Sahii hata bibi yangu akufa naweza cheka tu ha ha ha. Bora Ruto anafanya kazi. Ati mtu aniambia Jaluo alikufa Mlolongo. Kwanza Mlolongo Wajaluo wagani wanaishi? Na huko ni kwa Wakamba. Si hivyo ndio venye Wakamba walitudanganya 2022. Sisi tunatoka tunaenda maandamano huku Nairobi au wanaenda maandamano Mlolongo. Wakisikia risasi kila mtu anaingia kwao. Alafu wanadanganya ati tunaenda maandamano and abroad. Kwa hivyo ile maana nitasema hapa ndio ya ukweli. Hizo zimesemwa hapa yote ni TikTok. Ukutana nayo tap tap, tuma money gun na upite haraka haraka. Yangu ndio ya ukweli. Point number 1. Nimesikia hii leo nini imetoka hii ya Nairobi. Ati opinion poll imetoka ya Nairobi. Kuna kampuni fulani imelipwa hapa, imeweka Bubu number 1. Mr. Speaker, huyu mwenye amewekwa number 1 hajawahi ongelesha hata mtu mmoja hapa Nairobi. Ama hao wenye wako nyuma yetu, kuna mtu Kaguya amewahi ongelesha?
Hakuna.
Amewahi ongelesha?
Hakuna.
Huyu jamaa ni bubu, aongei. Tangu tumchague hajawahi ongea kwa bunge hata mara moja. Hiyo opinion poll inasema ni number 1. Number 1 kutoka wapi? Gakuya ni jina gani? Sisi wao watu wa koti kubwa tulisema tunamalizana na wao pale Githurai 45 kurudi hivi. Kama ni Githurai 45 kurudi Murang'a ako sawa, lakini Nairobi mwenye ako mbele tunajua ni mama mmoja Agnes Kagure. Hata ukienda kwa ballot box, sura yake peke yake itakufurahisha, utapiga tu hata kama hujui unapiga nani. Kwa hivyo hii mambo ya kusema ati Bubu ndio number 1, my friend, hakuna kitu kama hiyo. Point number 2, Mr. Speaker. Nimesikia mtu amesema hapa ati sijui Mjaluo juzi amekufa Kitengela. Kwa saa hii Kenya yenye tuko nayo saa hii na hii serikali yetu inalinda na mawe. Mjaluo mwenye amekufa kwa maandamano kwa saa hii azikwe kwa sanduku na mawe kilo 20 ikiwa kwa kichwa yake. Unaenda kwa maandamano ama nani kutuma? Sisi Wajaluo saa hii tunaenda Singapore, wewe unakufa kwa barabara. Kufa kabisa. Sisi kama Raila Amolo Odinga alishakufa na tukazika. Saa hii hata bibi yangu akufa naweza cheka tu ha ha ha. Bora Ruto anafanya kazi. Ati mtu aniambia Jaluo alikufa Mlolongo. Kwanza Mlolongo Wajaluo wagani wanaishi? Na huko ni kwa Wakamba. Si hivyo ndio venye Wakamba walitudanganya 2022. Sisi tunatoka tunaenda maandamano huku Nairobi au wanaenda maandamano Mlolongo. Wakisikia risasi kila mtu anaingia kwao. Alafu wanadanganya ati tunaenda maandamano. My friends, sisi kama watu wa ODM tuko kwa serikali bamba tu bamba. Na mtu mwenye anataka kututenganisha na William Samoei Ruto, my friend, wewe ndiye adui ya Mjaluo. Kwa zile vitu zenye makamu alisema huko Siaya. Kuna mtu amesema hapa ati makamu aliongea mbaya. Hiyo maneno naye siwezi ongelea kwa sababu sijajua makamu alisema nini. So nitaenda niangalie hiyo video. Kama makamu alisema kitu ya uongo, juu wewe mahali umesimama hapo unajua ukweli. Kama makamu alisema hiyo kitu ni uongo, nitatusi makamu hapa kesho. Lakini kama hiyo kitu yenye alisema ni ukweli, nitajaribu pia kuangalia hiyo maneno hapa. Kwa sababu hii Kenya tunadanganyana.
Asante.
Tunasema makamu alitusiana. Alisema Orengo anakula Kikuyu. Orengo anakula kabila gani? Ni Mluya Bukusu ama ni kabila gani? Si ni Kikuyu. So makamu akisema makamu anafaa sasa kusulubishwa. Nani huyu Sifuna ameoa kabila gani? Makamu akisema hasa makamu aolewe. My friend, wacheni kutupima akili. Hiyo kitu kama makamu alisema na alisema ukweli, wachi baki ni ukweli. Kama alisema ni uongo, wachi baki ni uongo. Mada ya tatu, Mr. Speaker.